Mimi namchukia mama yangu sana. Nachukia mama yangu sana. Mamangu aliniacha nikiwa na miezi 8. Akanitupa. Nimekuwa mkubwa. Nimeenda nimemsaidia. Nimesomesha mandugu zangu wale ambao ni wa baba wa kambo. Mimi mwenyewe sijasoma. Nimeng'ang'ana kufanya kazi za nyumba ili hao wasome. Lakini hawana huruma. Hawana huruma, hawana utu. Leo hii nimeolewa. Mamangu anakuja kwa boma ya kina mzee. Anaambia mama mkwe kwamba mimi ni tasa. Mimi sizaangi. Na mimi kama ni kuzaa nazaa vitu havieleweki. Najaribu kumpenda lakini hapendeki. Mamangu hapendeki. Leo nimefukuzwa kwa boma yangu, ndio mimi nimerudi kufanya tena kazi ya nyumba nikiwa na mimba. Nikiwa na mimba wenyewe. Huyu kijana ashaoa mke mwingine kwa sababu ameamini mimi sizai. Na mimi sijabeba mtoto wake. Ameenda ameambiwa. Ni kazi ya nyumba nafanya. Mateso, mateso, mateso. Kama hii video itamfikia mama wangu, naomba ajue na sitawahi msamea. Sitawahi msamea na namchukia yangu yote. Na ifikie wamama wote. Msikuwe mnatesa wasichana wenu. Msikuwe mnatudhulumu. Hata kama mumeolewa kwa boma zingine, msitutese sisi. Sisi ni watoto wenu. Tutaenda wapi? Tutasaidiwa na kina nani kama sio nyinyi? Kwa nini mnatutesa? Kwani mlituzaa mtutese?
Hello, mkoaje? Mi niko poa. I think watu wengi ni kama hawakusikiza huyu msichana vizuri. Kusema anamchukia mama yake. Ndio tunaambiwa ni vizuri tuheshimu wazazi, baba na mama. Lakini kama ushai kupitia hali ya huyu msichana yenye anaongea, mi nilipitia hali kama hiyo. Lakini mimi nilisamehe, niliweka kwa roho kwa muda, haijawahi kutoka. Lakini kwa yule mwenye ashaipitia hali huu msichana anapitia, nafikiri anajua huyu msichana anamaanisha nini. Niliona kwa comment watu wanamwambia mzazi ni mzazi, mama ni mama, uwezi, mama ndio alikubeba miezi 9. Hata mimi nikibeba mtoto miezi 9, wacha huyo mama mzazi, mimi mwenyewe nimebeba mtoto miezi 9 na nimemzaa yule mtoto, nimemkataa. Ina maana naenda kuolewa kwingine na sahau yule mtoto, ako na right ya kunikataa mimi. Manake unajua huwezi jaji huyu msichana, huwezi jaji. Mimi najua kile chenye kiko kwa roho yake. Kama hujawahi pitia hali kama, unajua kuna watu, shukuru Mungu kama ulizaliwa wewe na mama yako, akakulea tu vizuri kama mtoto, akakulea vizuri kabisa kama mtoto, mpaka ukakuwa mkubwa, akakupeleka shule, mpaka ukakuwa mkubwa. Shukuru Mungu na hiyo. Kuna mtu alizaliwa na mama, na si ati kwa kuwa mama amekufa. Umezaliwa na mama, mama ametoka hapo amekuacha hata kwa shushu yako ama kwa familia yako. Unapata mateso yenye hujawahi kuona. Unapata mateso kwa hiyo, yani unakuwa kwa imani tu, unakuwa yani unakuwa kwa neema. Neema ya Mungu peke yake ndio inafanya ukue mkubwa.
Sasa unaona huyu mpaka mamake anaenda anamwambia bwanake ni tasa. Amemfukuza sahii anafanya kazi ya nyumba. Anafanya kazi ya nyumba na ako na mimba. Hebu niambie mama kama huyu, na ni mama yako mzazi, hata kama alikubeba miezi 9, wewe unafaa umchukulie nini? Umwambie nini mama kama huyu? Manake unajua saa ingine unasikia sijui mamako anaweza kukulaani. Mimi ile kitu najua mama anaweza kukulaani ni ile umekusudia. Lakini kama mama alikuzaa na akakutupa hapa na akakuacha, mi naona laana haziwezi kupata mtu. Kama mimi naonanga hizo laana haziwezi kunipata. Manake utalaani, unalaani kwa sababu ya kunibeba ama unalaani kwa sababu gani? Kwa hivyo huyu msichana ako right, kiatu yake nimeifaa vizuri sana na naisikizia. Sio kuona tu watu, mtu alikuja huku kutafuta kazi, kufanya kazi Saudi Arabia, kama alipitia hali nzuri. Wengine walitaka kusoma, lakini sasa ungesomeshwa na nani? Lakini kwa neema ya Mungu, yani kwa neema ile ya Mungu tu, ukajua hata kuongea. Kama mimi sahii najua kunini vitu kutengeneza kama ni videos na post na mnaangalia. Kwa hivyo hii hali inakuanga ngumu. Yule mwenye anajua msichana kile chenye anasikia, hata huwezi kukomenti umwambie mama ni mama. Kama mamake ni mbaya ni mbaya. Manake hata wewe unaweza beba mimba, huwezi tupa mtoto wako. Ukitupa mtoto wako akiwa mdogo itakuwa umtaki. Ni kama wale uzaa wanaachia bwana mwezi. Unajua heri uache mtoto kama ni msichana mkubwa, pengine kama ako na miaka 10, hapo atajua mamangu alikosana na baba alienda kuolewa, ama mamangu alizalia kwa mama yake alafu akaenda kuolewa. Na wewe ukiwa kule kwa ile ndoa, kumbuka pia huku kuna mtoto mwingine. Kwa hivyo tusiwe tunajaji vitu zingine tunaacha zingine. Wewe mama, kama umezaa mtoto, linda mtoto wako, muangalie kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hata kama hamuna chakula, mlale njaa, lakini uko na watoto wako. Ama hata kama uliolewa kwingine, kumbuka kuna mtoto uliacha nyuma, utamhitaji baadaye. Huyu msichana hata kama ako na mimba, atazaa hiyo mimba na atakuwa atafanya kazi, atakuja hata huku Gulf atafanya kazi na atakuwa faida kwa jamii. Kwa hivyo wamama wenye mko na tabia kama hizi, mi naomba tu muache. Ama kama roho yako inakutumanga hivyo, manake kuna vile utatupa mtoto wako na pia ameolewa, na wewe umfuate kwa bwana umwambie huyu azaangi, na tena akitoka hapo apatikane ako na mimba. Hiyo si haki, hiyo si haki kabisa. Kwa hivyo tujifunze kwa watoto wetu, tujifunze kulea watoto wetu. Usiachie jamii ilee watoto na wewe uko.